Umilele wa nani? Wa Mungu Baba juu ya nchi. Ndio maana nikakwambia ni wakati wa kuwa tajiri kuliko nani? Sulemani. Ina maana washa sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia ni Bwana. Hakuna kama wewe. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Ubarikiwe Baba, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante kwa uumbaji mpya ambao unaendelea kuutengeneza. Unatisha, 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 unatisha. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante. Asante Baba, tunasikia furaha, tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia. Umeonekana ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia na kuinua na kushangilia, maana umetenda mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea kwa damu yako. Iwe Baba mmoja juu ya nchi. Pokea hiyo. Hii inafuatana na familia moja. Ndio maana kwanza tulipewa kuwa jamii moja, familia moja juu ya nchi. Kwa hiyo hizi zinafuatana hizi. Inaonekana kuwa gumu, lakini Mungu analiweza. Maana kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Haya, washa sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua kwa ajili ya wewe kuwa baba mmoja juu ya nchi. Tunakupokea asubuhi ya leo, tunalibariki jina lako kwa kuwa umetutengeneza kuwa familia moja. Kutukuza na kubarikiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea asubuhi ya leo. Ninasikia furaha mno. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Kwa kuwa wewe ni mmoja, ni baba mmoja juu ya nchi, ni baba wa koo zote, kabila, lugha, jamaa, ni baba wa mataifa yote. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ubarikiwe ni Bwana, na kubariki na kutukuza, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umetenda mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea, na kubariki na kuhimidi. Ubarikiwe Baba, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Sikia, sikia, aliyekuwa amepewa kuwa baba wa wote ni nani? Ibrahimu. Kwa hiyo sasa hivi baba wa wote ni Mungu Baba. Umeelewa? Haya, washa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Baba, niseme nini kama sio kuhimidi na kusujudia? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu unatisha, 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 unatisha. Asante Baba wa rehema. Baba, niseme nini? Baba, niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Wewe ambaye umetufunua kwa upya, kwa ufahamu wako, kwa neno lako, kwa kiuno chako, kwa nafsi yako, kwa roho yako na mwili wako mwenyewe. Tunapokea wewe kuwa baba yetu, tunapokea wewe kuwa baba yetu katika familia moja. Ninakushangilia kwa ajili ya haya yote unayotenda kwa damu yako. Iwe Bwana. Yes. Takatifu wa Mungu Baba. Sasa huko nyuma utakatifu hakuwahi kuwepo kwa sababu ilikuwa vigumu kuwa watakatifu. Ila Mungu ameturahisishia kwa sababu ameamua kutusamehe yeye mwenyewe. Kuanzia lango la kwanza mpaka la saba amefanyaje? Ametusamehe. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 ametusamehe. Kila nukta, kila sekunde, kila dakika amefanyaje? Ametusamehe. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi kuwa mtakatifu. Na nafsi zimefanyaje? Zimeokoka. Kwa hiyo inawezekana sasa. Nataka upokee akuwezeshe yeye mwenyewe, kwa kuwa anaishi yeye, sio wewe unaishi. Washa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, hakuna kama wewe. Utukuzwe kwa kuwa sasa utakatifu ni wako Baba, hatuna mwingine, ni wewe tu. Tunataka utakatifu wako, Sasa mnakumbuka lango la nafsi moja iliyopita mtangazaji alitaka kunichomekea, si mnakumbuka? Akataka kunisifu mimi, si mnakumbuka? Na mimi ikabidi nimuwahi. Kwa hiyo unatakiwa sasa hivi kila atakayekusifia uwahi kupeleka utukufu kwa nani? Kwa Mungu Baba. Uwe macho. Akikwambia nyumba nzuri, nawe nyumba nzuri wewe, mwambie ni ya Mungu Baba hiyo. Sema sasa hiyo gauni, mwambie ni Mungu Baba mwenyewe amevaa gauni. Hiyo suti, sijui imetoka Ufaransa, mwambie ni Mungu Baba hiyo. Sawa, utukufu wote ni kwa nani? Kwa Mungu Baba. Yaani utafanikiwa kupita kawaida kama utafanya. Yaani ngoja nikwambie, siku lango lile, ile ibada yote ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imeharibika. Kama nisingemwahi. Sio yeye. Usije kufikiri ni yeye. Ni jamaa ambao walikasirika, hasa Artemi. Maana Artemi siku ile alikasirika, sio mchezo. Ndiye akamvamia. Sasa kama unapenda kuchukua utukufu, saa hiyo hiyo kichwa kimeshakuwa kikubwa kuliko na kugongea, au mabega yameshazidi nini? Kichwa. Ikabidi Mungu anisaidie kurudisha utukufu wake. Sio unanipata? Kwa hiyo na wewe kila watakapokupa utukufu ufanyeje? Uwahi. Haya, washa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua Bwana. Unazidi kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Na kubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya wema wako. Utukufu wote ni kwako Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi. Utukufu ni kwako wewe, utukufu ni kwako, utukufu ni kwako, utukufu kwa haya yote unayotenda ni kwako wewe uliyetutendea haya, wewe uliyetutendea, tunakurudishia heshima na utukufu kwa mambo makubwa haya unayozidi kuyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisujudiwe, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana unatisha, hakuna kama wewe. Tunakushangilia kwa ajili haya yote unayotenda kwa ajili ya leo. Yes. Ukamilifu, dhihirisho, timilifu, uhalisia, vyote vya Mungu Baba. Kila kazi uliyopewa ukikamilisha, mwambie ni nani? Ni Mungu Baba amekamilisha. Kila kitu ambacho ulikuwa unatarajia kitokee, ukiona kimedhihirika, mwambie ni nani? Ni Mungu Baba. Kila jambo ulilotarajia litokee likitimia, ujue ni nani? Ni Mungu Baba. Ukiona uhalisia wa hili neno uliloambiwa umetokea kwako, ujue ni nani? Ni Mungu Baba. Yaani ukijifunza kuyafanya hayo utashangaza kuanzia sasa hivi. Halafu haichukui mwezi, yaani ni papo kwa hapo. Umeelewa? Washa sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua kwenye ukamilifu wako na udhihirisho wako, sana kwenye utimilifu wako na uhalisia wako. Wewe Mungu Baba, katika mambo yote ambayo unasema nasi, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Baba rehema, kwa ukamilifu. Je, mnaitwa siku hizi sifa za uzao Mungu Baba, si ndio? Sasa mkiimba vizuri msiseme sasa jamani mwimbaji mzuri huyu. Yaani akitokea kuhani wako akahubiri vizuri siku hiyo usiseme sasa huyu inaelekea siku hizi sio mchezo. Hapana. Uwepo wowote mahali popote uwe ni wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa chochote kinachotokea mahali popote, nyie mtaona tofauti itakayotokea sasa hivi. Katika yani maisha yetu yatashangaza kama tutakubali kwamba kila mahali tulipofanikiwa aliyekuwepo ni nani? Ni Mungu Baba. Hata ukiwa darasani ukaelewa sana kuliko siku zote, lango hilo ujue aliyekuwepo kukuelewesha nani? Ni Mungu Baba, sio yule mwalimu. Wewe unamuona yule mwalimu, lakini aliyekuwa anakufundisha nani? Mungu Baba. Haya, hata ukienda mahakamani ukaona umeshinda. Mmoja alinishuhudia hapa, alisindikiza wanaye mahakamani. Sasa hakimu amewasikiliza, badala ya kuhukumu anamuuliza baba yao, alienda amevaa vazi jeupe, eti mzee wewe uliyevaa vazi jeupe, hapa kinachotakiwa ni nini? Basi ikabidi hukumu yeye.
Akawaambia okay, kama huyu mzee ambavyo Jehova alivyosema, mje mchukue jibu kesho kutwa. Ndivyo ilivyo. Tumemaliza. Shika neno. Kwa hiyo pale aliyekuwepo ni nani? Ni Mungu Baba. Tunakuomba sana, popote, hata kwenye basi, usimsifie dereva. Ujue kabisa, hata kama unaona kuna mvuta bangi huko mle, hata kama unaona kuna mvuta sigara na puliza, yani basi zima ni moshi mtupu. Yaani ujue uwepo wa Mungu uko pale pale. Sijui mnanisikia leo? Haya washa Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu unayestahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Baba, niseme nini? Baba, niseme nini? Asante kwa kuwa wote tumekubali ya kwamba kila kinachofanyika sasa hivi kila mahali ni uwepo wako wewe. Ngoja niwashuhudie, ngoja niwashuhudie. Unafahamu wengi, nirudie tu, wengi wanasema mimi namshabikia Mheshimiwa Rais, lakini ukweli kabisa ukiangalia hotuba zake ni uwepo wa nani? Wa Mungu Baba. Tukubali tu. Tukubali tu. Na wengi hawalijui hilo, ndio maana wanapata shida kwamba mle ndani yake kuna nini? Kuna uwepo wa Mungu Baba. Tukubali kwamba kila mahali sasa hivi kuna nini? Popote utakapokwenda, ukishaamini hivyo tu ujue mambo yamekaa vizuri. Haya, pokea sasa. Baba, kwa damu yako napokea uwepo wa Mungu Baba. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakupenda, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umezidi kututendea. Ninasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi Baba kwa wema wako na rehema zako. Asante Baba, tunakupenda kwa uwepo wako kila mahali. Umetamalaki kila mahali, umetamalaki. Tunakushangilia, umetamalaki. Zaburi ngapi hiyo? Amefanyaje jamani? Ametamalaki. Haya, 29, 29 sasa. Haya. Uwe na mtizamo wa nani? Mtizamo wa Mungu Baba. Hebu angalia, Mungu Baba yeye alikuwa na mtizamo mmoja kwamba tukichafua alikuwa anafanyaje? Anakimbia. Sasa ameamua kubadilisha nini? Mtizamo. Na wewe ufanyeje? Uwe na mtizamo huo. Huwa naletewa message, jamani, hamumuoni huyu kwenye Sauti ya Agizo ilikuwa inaitwa. Sasa wanatakiwa na wao wawe na nini? Na mtizamo wa Mungu Baba. Huko hamumuoni fulani anachafua kanisa. Uwe na mtizamo wa nani? Wa Mungu Baba. Sasa hakuna chochote kinachotokea ambacho Mungu hajui. Kumbuka, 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 kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja. Mimi hili kanisa nimelikabidhi kwa nani? Kwa Mungu Baba. Mbele yenu nikapiga magoti hapo. Kwa nini? Kwa sadaka. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwa na mtizamo wa nani? Wa Mungu Baba. Ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo ukiniambia nimfukuze fulani, simfukuzi kwa sababu